Wanachunya, fursa yetu kubwa na uwekezaji wetu mkubwa uko katika uchimbaji, japo katika pia kilimo tunacho ufugaji, lakini asilimia kubwa Chunya tunafanya uwekezaji wa uchimbaji. Hivyo sisi kama Wanachunya, kama vijana, inatakiwa wote tushikamane na tufanye hii ardhi ambayo tumepewa na Mungu ikiwa pamoja na madini, tuichangamkie hii fursa kama vijana ili tuweze kukuza vipato vyetu vya kila mmoja, na baada ya kukuza vipato vyetu tutaifanya taifa letu kusonga mbele. Ya leo ambayo tunayazungumza sasa, wazee wetu waliozeeka tayari wameyatokea. Tulikuwa hata wao pia walikuwa wanazungumza, wanaambiwa na babu zetu sisi kwamba jamani, hebu kaeni makini, tengenezeni maisha. Lakini kulingana na kwamba kila mmoja anaamini, yani kila mmoja tuko kwenye fikra zetu tunaamini kwamba mimi tatafuta hela, nikitafuta hela takufa ndani yake, ni bora nile kabisa. Hapana, pesa ni afadhali ukafa alafu ukaiacha kuliko pesa ikakuacha wakati wewe uko hai.
Safi kaka, safi, ongezea.
Kwa hiyo inatakiwa unapotafuta pesa usiwaze kesho kufa. Inatakiwa utafute pesa na huku unawaza kwamba ninatafuta pesa ili nisaidie mimi na ndugu zangu pia wapate manufaa kupitia pesa hii ninayoitafuta. Kwa kuwa unathubutu kitu kukifanya, malengo makubwa unayotakiwa uyaweke yasiwe ni hasara, yawe ni kwamba naenda kupata faida. Na mtu yoyote ambaye anathubutu kutafuta akawekeza pesa yake au nguvu yake, hata akikosa, ile inakuwa ni afadhali kuliko yule ambaye hajathubutu kufanya kile kitu. Usipothubutu, wanasema uoga wako ni nini? Uoga wako ni umaskini wako. Kwenye msiba huwa wa kwanza kulia ni mwenye nini? Mwenye msiba. Mwenye msiba ukianza kulia utamshawishi hata aliyekuja kukusaidia naye atalia. Sasa vijana safi, Wanachunya safi.